Naitwa Hawa Ntarejea, sasa hivi na nyimbo yangu inaitwa Kucheka. Endelea kuangalia Kaskazini Mix na bila kusahau kusubscribe kwa kupata habari nzuri zaidi. Karibuni.
Okay, ngoma ya Nitarejea ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana. We kama wewe Hawa, ile ngoma wewe ulifanikiwaje katika ile ngoma ya Nitarejea, katika uhalisia ambao uliweza kucheza kule kati tayari mahusiano wewe na Diamond yamesha katika, alafu sasa ngoma ndo iko hit sana. Ulifaidika vipi na ile ngoma?
Kwanza nyimbo ni ya kwake yeye. Kwa alinishirikisha tu, mimi sikufaidika na chochote. Nilifaidika kujulikana, watu kunitambua Hawa ni nani. Yeah.
Okay, na baada ya hapo basi ndo safari yako ya kuweza kuingia kwenye matatizo ilianza. Hivi inaweza ikawa ndo chanzo cha wewe kuingia katika yale matatizo yaliyokukuta kipindi cha nyuma?
Hapana, sio kweli.
Okay, labda tunaweza tukapata historia kidogo ya wewe mpaka kuweza kujikuta umeingia kule, chanzo ilikuwa ni nini haswa?
Aha. Mimi nilikuwa nashindwa kubalance, nilikuwa nashindwa kukubaliana na matokeo ambayo nilikuwa nayo kwa wakati ule. Ya hususan mapenzi, maneno nilikuwa naumia sana, kwa hiyo nilikuwa naona kama pombe ndio inaweza kunikwanyua kutoka kwenye mawazo, kwa sababu nilikuwa nakunywa kweli nasikia kabisa mawazo yanaondoka. Ikiisha pombe mawazo yanarudi tena. Kwa hiyo nikawa nazidi kunywa ili nisikumbuke. Kwa hiyo mimi nikawa nalewa tu.
Na kipindi hicho ulikuwa unalewa, labda kwa siku ulikuwa unakunywa kiasi gani cha pombe?
Sikumbuki, mimi nilikuwa nakunywa ili mradi tu nilewe, yani nilewe sana, nijisikie raha basi, lakini sina haja ya kuhesabu kwamba mimi nimekunywa kiasi gani.
Na pombe tu ndio iliyosababisha matatizo yote hayo, kuna vingine?
Yeah, pombe.
Okay, na baada ya matatizo kutokea, pombe ndo hivyo, najua kuna mambo mengi, yani situation kubwa sana ambayo uliipitia, na najua pia tunavyokumbusha kuna vitu ambavyo utamani kuvikumbuka. Wewe kama wewe kipindi kile labda ulikuwa katika hali gani hasa kwa jamii ambayo inakuzunguka, vitu gani ambavyo ulipitia?
Vitu vingi, watu walikuwa hawanielewi na nilikuwa siri, yani kwamba kitu kinaniumiza lakini niko nacho mwenyewe, sikushare na watu. Kwa hiyo nikawa naumia tu mimi mwenyewe. Watu wakawa wanakuja tu, mtu unakuta anakuta huyu mlevi lakini hajui tatizo ambalo limekukuta na wala kuna watu walikuwa wananiuliza baadhi kwamba unakunywa kwa sababu gani? Naona kama.